Jambo hilo limeleta taharuki na Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa mshangao mkubwa, kwa sababu ni jambo ambalo halikuwa na matayarisho wala maandalizi, ni mithili ya watu kukurupuka katika kutoa maamuzi hayo. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi kimepokea na kufuatilia malalamiko ya wananchi mbalimbali wakiwemo wamachinga, waendesha bodaboda na makundi mengine kuhusiana na kadhi ambazo zimejitokeza, na leo chama kimekuja kwa Watanzania kuyaeleza haya yafuatayo. Ndugu waandishi wa habari, sanjari na malalamiko katika masuala hayo niliyoyataja, Chama cha Mapinduzi kinaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika dhamira yake na matamanio yake kuona kwamba nchi yetu inapangwa na inaweza kuwa kivutio mbele ya wageni lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa kuwapanga vyema wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini vile vile kwa kuthamini na kujali utu wa mtu. Ndugu waandishi wa habari, dhamira Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni njema na ni dhamira ambayo kama chama tulipokea kwa mikono miwili, kwa kuona sasa wenzetu wafanya biashara ndogo ndogo Mheshimiwa Rais amewajali na kuwathamini na kutoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hizo katika maeneo rafiki. Kutokana na masuala hayo muhimu niliyoyazungumza, CCM kinapenda kutoa kauli ifuatayo. Namba moja, marufuku ya waendesha ama watumiaji bodaboda na bajaji kutofika au kufanya shughuli zao katika jiji la Dar es Salaam si muafaka. Imetolewa bila kuzingatia taratibu za msingi zinazopaswa kufanya uamuzi unaogusa maslahi ya wananchi. Hivyo chama kimeagiza na kuelekezwa isitishwe mara moja operation hiyo. Mamlaka za kiserikali mkoa wa Dar es Salaam zinazohusisha viongozi na watendaji wa serikali, vyombo vya dola na mamlaka zingine zenye majukumu ya kusimamia swala la usafiri na usafirishaji maeneo mbalimbali ya jiji Dar es Salaam chini ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na wadau wengine katika sekta hiyo zikutane kwa haraka iwezekanavyo ili kuangalia iwapo kuna changamoto zozote zimejitokeza ili zijadiliwe na kupata ufumbuzi wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, ama ufumbuzi wa kudumu ili kutokuathiri na kubughudhi ustawi wa shughuli za makundi ya watu wanaohusika. Chama kinasisitiza kuwa kwa kuzingatia umuhimu wa swala hili kitafuatilia na kuhakikisha kwamba utekelezaji huu unafanyika kwa mafanikio makubwa. Kupitia taarifa hii, chama kinaelekeza kuwa amri au maagizo yoyote yanayogusa maslahi na ajenda za wananchi ambazo CCM iliahidi kuzisimamia kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 yanapaswa kutolewa kwa umma ama na mamlaka za kamati za ulinzi na usalama kiserikali katika mikoa, wilaya, baada ya masuala hayo kujadiliwa na kufanyiwa maamuzi katika vikao husika. Pia ni muhimu kufanya mawasiliano na mashauriano na wadau kwenye nyanja husika. Wote mtakumbuka kwamba katika siku za karibuni kumeibuka kama mashindano ya kutoa matamko na kutoa maelekezo ambayo hayafuati taratibu ama miongozo ya kiserikali. Chama kinaonya kuhusu utaratibu unaoanza kuibuka wa mtu au watu kujichukulia mamlaka ya kutoa kauli au maagizo au amri ambazo hazitokani na maamuzi ya vikao ambavyo vimewekewa utaratibu wa kisheria kulingana na uendeshaji na utendaji kazi wa mamlaka za kamati ya ulinzi na usalama za mikoa na wilaya, hali ambayo inaibua sintofahamu na hata chuki katika jamii yetu. Chama kinawakumbusha viongozi na watendaji wa serikali kuwa uamuzi wa serikali uliotangazwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kuwapanga na kuwahamisha wamachinga uliwekewa msisitizo na kuhakikisha maeneo yanayopangwa ama kuhamishwa yanakuwa yameandaliwa, kuwekewa miundombinu rafiki kwa ajili ya shughuli za machinga Na wateja wao kuendelea bila ya kukwamisha fursa za kujitafutia kipato na maendeleo ya kiuchumi kwa ujumla. Mfano, jana pale Mbezi Kimara, maeneo ya jioni, kuna watu walikuwa wanapita na vipaza sauti vyao wakiwataka wafanya biashara ndogo ndogo wahame. Tulikuwa tunajiuliza, saa 12 jioni unapita na kipaza sauti unamwambia mfanya biashara ndogo ndogo ahame, anakwenda wapi? Umemwandalia mazingira gani? Lakini mtaji wake na biashara yake inakwenda wapi? Tulifuatilia kwa kina, tulikuta kwamba walio wengi wamechukua mitaji yao na kurudisha majumbani kwao wakitafakari watafanya nini, jambo ambalo kiubinadamu halikuwa jambo zuri. Lakini hata wale ambao wamepatiwa nafasi pale katika stendi ya Magufuli, stendi ile imejaa na walio wengi wanatangatanga, hawajui hatima zao. Chama cha Mapinduzi kinawaelekeza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wote wenye mamlaka zinazohusika katika kusimamia maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wahakikishe kwamba wanafanya jambo hili kwa ufanisi na mafanikio makubwa. Nataka nichukue fursa hii nimpongeze kwa dhati kabisa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mongella, amefanya kazi nzuri sana. Nadhani kuna haja ya kujifunza kilichofanywa Arusha na maeneo mengine, zoezi hili liweze kufanyika kwa ufanisi zaidi. Kama ambavyo nimesema, chama tunaendelea kuwakumbusha viongozi wote waliopewa dhamana kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kufuatilia kwa karibu utekelezaji na uamuzi huo wa kisera uliofanywa na serikali, chama kinaelekeza kwamba kitendo cha kuwahamisha machinga bila ya kuandalia maeneo mbadala ambayo yameboreshwa kwa kuwekewa miundombinu kwa ajili ya shughuli zao ni marufuku na hakikubaliki. Na kwenye hili chama kitasimamia ipasavyo, na kwenye hili chama kinazikumbusha kamati za siasa za mikoa na kamati za siasa za wilaya kwamba kwenye jambo hili, kama ambavyo tumelizungumza kwenye ilani, chama kina maslahi mapana. Tunawakumbusha wenzetu wa ngazi nilizozitaja kusimamia maslahi ya chama. Lakini vile vile mtakumbuka kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni wajumbe halali wa kamati za siasa za mikoa na ni wajumbe halali wa kamati za siasa za wilaya. Maelekezo ya chama, jambo hili limebeba maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Maamuzi na maelekezo hayo ni vyema mashauriano yakafanyika baina ya chama na serikali za mikoa ili wote kwa pamoja ni wadau muhimu kuweza kufanikisha jambo hili kwa mafanikio makubwa. Kamati za siasa za mikoa, kamati za siasa za wilaya kuanzia sasa zitakazozembea na ikaonekana kwamba kwenye wilaya zao, kwenye mikoa yao jambo hili limekuwa likilegalega na haliendi kwa mafanikio kama ambavyo mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameagiza, kamati hizo zitawajibika kwa kushindwa kulinda na kutetea maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Chama kinasisitiza kuwa kinafuatilia kwa ukaribu sana zoezi hili maeneo mbalimbali nchi nzima. Katu hakitakubali wala kuachia liendeshwe kinyume na maamuzi na maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM haitasita kuanzisha hoja au ajenda ya kuhakikisha wote wanaokiuka maelekezo ya namna ya kuwapanga wamachinga wanaondolewa katika nafasi zao kuliko kuwaacha wakizalisha athari hasi katika jamii. Hapa naomba nirejee. Chama cha Mapinduzi kinasisitiza kuwa kinafuatilia kwa ukaribu zoezi hili linaloendelea nchi nzima, maeneo mbalimbali nchini, na katu hakitakubali wala kuachiwa zoezi hili liendeshwe kinyume na ilivyoagizwa na maamuzi ama na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Chama cha Mapinduzi hakitasita kuanzisha hoja au ajenda ya kuhakikisha wote wanaokiuka Maelekezo ya namna ya kuwapanga wamachinga wanaondolewa katika nafasi zao kuliko kuacha wakizalisha athari hasi katika jamii. Huo ndio msimamo wa chama. Nimesema tumefuatilia, tumejiridhisha, na sasa chama kinachukua nafasi yake. Hiki ndicho chama ambacho kinaunda dola, na hiki ndicho chama ambacho kilibeba dhamana kwa wananchi. Ni wahaki.